Ishikwe, hata upige missed call ngapi, hata ufanye nini. And I was wondering, ai, kwani what's happening? Hi guys, welcome back to my YouTube channel.
Oh my God! Wow!
You're very, very much welcomed. Kama huja subscribe, kindly subscribe. By the way, thank you so much for 4,000 subscribers. Mungu awabariki sana. You guys have been so supportive na Mungu awabariki sana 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 mpaka mshangae. So kama unaona hii video saa hii na huja subscribe, kindly finya hiyo subscription button na ufinye hiyo kengele ukuwe unapata notification. So guys, today I'm here. Najua mumeni miss.
Hakuna! Ashindwe!
Ai, mume, najua, I know, I know. But guys, there has been a lot, a lot, a lot that has been happening, and I'm here today to clear the air. Finally. Finally, let's clear the air. Watu wache kusema kushangaa iko hivi ama iko hivi ama iko aje. You know, wanasemanga the best way to talk about something ni when you have already healed from that something, so that you will not speak with a lot of bitterness, with a lot of pain, uanze kulia kwa scene, uanze kufanya nini. So I was waiting for the right time to talk about everything. Najua watu wengi mmekuwa mkiuliza, oh, mbona tuoni shemeji nini nini. So chill hapa now, here umefika kwenyewe. Wewe finya subscription button kwanza, hujafinya unangoja nini? Haya, so guys, sijui nianzie wapi. I don't know where to start. I honestly sijui mahali pa kuanzia. Jesus Christ, Baba Mungu. I don't know where to start.
You cannot be serious. You cannot be serious.
Lakini I thank God for the woman that I am. I thank God for the woman that I am. Very strong, very strong woman, very positive hapa. Because let me tell you, Maina, it has been a very, very tough, tough season of my life. It has been the worst season of my life. Sema madharau, sema mockery, sema matusi, sema sana sana hii mockery. Alafu you're being mocked by people wenye hata ukiwaangalia, some of them are older than you.
Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Some of them, I don't know what, I don't know. So guys, first of all, niko soko.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Officially tumerudi soko haraka. Ilikuwa tu V1 guys, ilikuwa tu kumbe ndoa ya V1 ni ile tu mimi sikujua. I did not know ndoa ilikuwa ya V1. Ndoa ilikuwa ya V1 guys, and we are back again. Alafu this time sasa hakuna haraka. Sasa this time mniache kwanza nitafute pesa, cause hata hiyo pesa ndo imenisaidia kidogo. Cause let me tell you guys, people are not who we think they are. We might see people na tunasema they look like this, but until you experience people, you will never know who people are. So guys, mimi na mtu wangu, things have been going segemnege sana sana sana, na I think juu nilikuwa nime involve my online family, it will be better if I also speak, ndio pia nyinyi tukue on the same page, yani nisikuwe nimewaweka kwa giza sana. So we are no longer together guys, we are no longer together.
Ni uchungu sana.
Reason being, I don't know, but I want to speculate and put things here zenye zinafanya nifikirie they are the reasons why we are not together anymore. First of all, everything was okay, everything was all right. That was 2 weeks before. Tulikuwa sawa, we had plans, we had great plans. Okay, me, I had plans. Like, saizi ndo nagundua I was alone in the plan, in the Oh my God, oh my God. You know, wakati nilikuwa naomba Mungu anipatie partner, I think shetani pia alikuanga kwa kona akisikiza tu, akadecide kunitumia tu one of the agents.
Shetani ni kumpafu, shetani ni devil, shetani kumpafu kabisa. Matako ya baba yako shetani.
Oh, God forgive me if I'm speaking in a bad way. But man, you will not relate whatever I'm going to say, but as a, unaona hii kitu yenye wanasemanga life is spiritual. Truly life it is. Life is spiritual, guys. Maisha ni spiritual. So jamaa tulikuwa sawa sana tena. Hata akitoka hapa, you remember tulikuwa na nyumba zetu everyone, and then we sold one of the houses items which was his, si zote though, but we agreed to sell most of his items. So after hapo tukakuwa tumekaa sasa kwa nyumba moja pamoja. So this house yenye tuliingia was much higher kirent than yenye nilikuwa nalipa before, though si sana, like haijaenda sana, si kitu yenye, kwani mimi nishaikosa do?
Kosa pesa mimi.
Okay, si kitu inaweza nishinda, let's say that. But now venye sasa tulikuwa tunakaa pamoja, you guys remember the song yenye tulikuwa tumeifanya pamoja? Umeijua hiyo. So this guy had something we called a DistroKid. DistroKid kwa wasanii ama watu wenye wanajua hizi mambo wataweza kuambia. Ni kama app yenye una distribute wimbo zako so that hata if people do a challenge pale TikTok, it collects money and puts it in your account. So tulisukuma wimbo, tukasukuma wimbo. Mimi huyo nimeng'ang'ana na marafiki zangu, oh, Rachel Otuoma nifanyie challenge, oh sijui nani nifanyie challenge. Mimi najua tunatafuta pesa juu tuko kwa wimbo wote, itatufaidi wote.
God have mercy upon us.
Watu wa Mungu, do you believe that's the reason why I'm no longer in a relationship now? Because tell me why nimekuwa nikimonitor hiyo pesa ikiingia kwa simu yake, and then few days to time yenye inafaa tulipe rent, jamaa amedecide anataka kufanya kitu inaitwa, anataka kwenda, I don't know, kwao Nakuru afanye sijui shughuli gani, sijui ya, I don't know, I don't want to expose too much, but alikuwa na shughuli huko. And then from the shughuli akabeba. For the first time niliona mtu anatoka, for the first time tukiwa together, niliona anatoka ati anaenda Nakuru, amebeba ka suitcase na kabag ya mgongo. Mostly yeye akiendanga anabebanga bag ya mgongo. So this time I was wondering, mbona amebeba mpaka ka suitcase? Kamuuliza mbona umebeba suitcase? Akaniambia kuna shughuli nyingine naenda kufanya huko apart from yenye naenda kufanya. So naenda kushoot watu. So amebeba everything ya kufanya nini? Ya production, ma cameras, lights and everything. Me I was like, no, it's okay. Nguo amebeba tu nguo pea tatu na viatu yenye amevaa of course pea moja. Lakini nilifeel tu ka red flag, but nikajiambia acha tu nisi overthink, si tuko tu sawa. Hata hiyo the night we prayed, we prayed, we prayed for the project yenye alikuwa anaenda kufanya. We prayed, we prayed, hata tulilala sijui saa 8, saa 9, hata hey, it was almost morning. Naye mwenyewe alikuwa anatoka 5, akaniambia nimwamshe 5. So nikamwamsha 5, akajiprepare, akatoka. Hata akanitumia doya, ati akaniambia hiyo ni ya kutumia tumia siku mbili tatu kabla mambo zangu ziivane huko. Kumbe jamaa ananiambia bye bye na mimi sijui.
My Lord, I wonder.
Yeah? Ushaona wale watu wenye wanatakanga kukuacha kwa mataa, wewe ubakingi ukijua mko hivi na kumbe yeye ako na life yake kando. So mimi venye alifika nikangoja call. Nikangoja call, nikasema hebu ngoja nimpigie. Kumpigia, from there ndo nilianza kuona the red flags. Ushai ongea na mtu mko tu sawa, lakini una feel yani hata venye anakujibu, attitude, vitu, yani it is two different things from whatever, like two different things, I mean two different people. Na feel kama unaongea na two different people. Hey, nikaona madharau imekuwa mingi. Ukinyamaza the whole day hautapigiwa the whole day. Siku inaongezeka, siku nyingine juu ya ingine.
Sasa siku ya rent ikafika, guys. Nikapiga simu, nikamuuliza, "Rent vipi?" Na ujue pesa ilikuwa, because our song was ilikuwa inachota do. Nikaambiwa, "Hiyo pesa mimi nimeshatumia kufanya shughuli zingine huku, wewe kopa mtu," with a lot of confidence. Niambie, we are remaining with 2 days kulipa rent, alafu mtu anakuambia, "Wewe kopa mtu ulipe hiyo rent, nitarudisha." Oh yes, you heard me right. And we had money, na si pesa kidogo, guys, si pesa kidogo, si pesa kidogo. I repeat, no, if wanasemanga money can change people, na nilikuwa nimesema I will not, after my previous marriage venye ilivunjikanga na ule baby daddy wangu, nilikuwa nimesema I won't deal with broke guys. Afadhali tu niteswe na mdosi. I don't know how I entered this trap.
Shetani ni kumbafu.
I don't know how, I can't explain. Haya, nikajiuliza, ikanikalia joke again and again, nikamuuliza the same thing, alikuwa ana insist. Sasa venye landlady alimtafuta yeye, akaambia landlady anitafute mimi, ndio nikajua yenyewe it's true. So girls, wakati nashindanga nikiwaambia, as a woman, tafuta pesa yako, kuwa na pesa yako. This is what I meant. Nilitumiwa landlord.
You cannot be serious.
And I asked myself a lot of questions. I asked myself, if I had no money with me, kama singekuwa na pesa hata ya kulipa hiyo rent, what could have happened? Ah, no, nini ingeendelea? Like, tell me, tell me guys, nini ingeendelea? Hakuna. So story inaendelea kana mimi hata we are not yet kwa the real story, we are not yet there. Tukafika, nikalipa rent. Sasa nikamuuliza hii pesa ya wenyewe, nikamwambia nimekopa, so hii pesa yenyewe tunalipa lini? Hiyo ni kitu yenye ajibu hiyo alikuwa sasa anafungua message zangu asomi. So mimi unajua bado niko frustrated, again I'm in love, again I'm in confusion. Sasa nauliza huu mtu, "Kwani nimekufanyia?" I'm trying to find out, I'm trying to figure out. Simu ni nataka tu ile closure. You know there's a point inafikanga unataka tu ile closure, basi ujue nimekuacha kwa sababu ya hii, but hakuna hata hiyo reason. So I said, to hell. Sasa that's where nikafeel nimefika kwa ukuta sana. I remember that was the first time nilisema my only refuge will be God, because I asked God for a partner. I asked him before entering that relationship, so my only hope will be God. Mimi huyo nikachukua gari nikaenda Heaven's Gate kuomba. The first day nikaomba vizuri, nikasikia roho imetulia, nikafeel, ah, niko poa. The second day nikiendelea na maombi, ujinga ikaniambia tena nimtafute. Kumpigia akanichafua roho kabisa, cause vitu zenye alikuwa anaongea very different things. Sasa hiyo ndio ilifanya nijue we are no longer together. So hiyo ikanichafua roho, nikatoka huko tena. Ah, nikatoka tu kwa hiyo mlima, nikasema wacha nitoke tu. Yaani inafikanga ile point yenye yaani umechoka tu sasa, unashindwa sasa what happens. Haya, huku hivi makejeli za watu, mockery, oh, alifanyia fulani hivi, kwa hivyo sasa inamfanyikia hivi. They don't know even the story. No one knows. Hakuna mwenye anajua hiyo story. Wewe unajijazia tu, "Oh, ni kwa sababu alifanyia sijui nani, ndio kwa sababu alifanyia nini." Oh, you see the fake friends are now happy. Oh, the wale ma enemies wako wamejificha ficha, now they are, chwa. Yani they are shining everywhere.
God have mercy upon us.
But nikaambia God, najua ni mbaya, but sitakuacha. Sitakuacha. I will keep on, I will keep on, I will keep on like praying to you. So nikarudi kwa mlima, guys, for now 7 good days. Enye imeniheal, enye mnaona sahii naongea na nguvu hivi, enye mnaona at least sahii niko na courage, naweza angalia kamera, naweza speak about it without fear, without pain, without bitterness.
Oh my God! Wow!
I prayed, I prayed, I asked God. Sasa at first nilikuwa naambianga Mungu, "Oh God, please, God of restoration, restore my marriage, oh, restore my relationship. I don't know what's happening." But nikaanza kurudishwa akili nyuma na Mungu. Akili nyuma, nikakumbuka kwanza, the moment I shaved my hair, I said something. I prayed to God and I told God, Venye nanyoa tu hii nywele, every negative energy, every negative person, every enemy that is pretending to be my friend, hata kama ni nani, even if it's family member, everything that is negative in my life, get rid of it. Nikakumbuka, oh my God, it was my prayer. I never knew. I never knew it was my prayer. Guys, now sasa DistroKid imeingiza around 70K plus or rather. Sasa mtu ameona amepata pesa juu umempata penye mimi nilimpata tu, yani guys, you all know, mnajua tu watu wengine tu, the way accounts zilikuwa zimechill, no views, no nothing. Hey, so guys, first of all nataka mjue as a team strong, watu wengi wanapenda kututumia sana, even us wenye tuko Kenya, the ex team Gulf wenye at least tunaweza tajwa tukasikika. I mean, sitaki kusema celebrity because we are not, like wenye at least we are popular kiasi. Mtu anaweza kuona akaangalia hivi akaona opportunity. Wewe sasa mtu atakukujia, you are in love maybe, or maybe you think you are, or maybe you sorry kidogo. Sorry, I was nilikuwa najibu kitu. So I was saying watu wanaweza kukuona hivi. Yes, kuna watu genuine again, but kuna pia some people wenye wako so evil wenye wanaweza kuwa wanataka kukutumia. So mi guys naweza sema nilitumiwa.
Ni uchungu sana.
That's all I can say. Kufikia hapa naweza sema nilitumiwa. Cause mimi hata shilingi ya hiyo song yenye tulifanya sijaona guys. Sijaona. Until hata nili have kudelete hiyo wimbo kwa YouTube yangu because the money was being channeled somewhere else. Yes, views zinaingia kwa channel yangu, but money is being channeled somewhere else. That's why mlikuwa mnauliza hiyo wimbo ni ya nani? Mnaambiwa hiyo wimbo ni ya Dalvin. Lakini mimi penye tuko kwa ground naambiwa hiyo wimbo ni yangu. Oh my God. I don't know mbona nilikuwa so blind to see a lot of things, because the red flags were like, it was a red carpet, but I never saw. I never saw. Nitawekea hapa the whatever transactions ya pesa yenye ilitoka kwa hiyo song, just to be clear on it isikue. And I've decided to speak because speaking always heals. Yes, kuna ile healing umeomba uko sawa, you are at peace, but speaking about it also heals. Alafu pia itasaidia watu wengine. If not me, if not you, someone else maybe atasaidika. Mnaelewa? So hata sijui nilikuwa niseme nini next. So after hiyo pesa nini nini, oh yeah, so I asked him, nikatumia mtu mwingine kumpigia simu since hakuwa anashika simu zangu.
Kata simu, kata simu, kata simu. Tupo site, tupo site. Don't like disturbance of the head. You
The guy talked to him. Sasa jamaa hakujua niko hapo. So jamaa aliongea freely. Aliongea like aliropokwa akasema yote. Nikasikia, oh, mimi nakuanga tu hivyo, nimetaka tu nimwache hivyo kwa mataa, ninampiga cold war.
Jesus Christ.
Ninampiga cold. So meaning this was even enemy from back then. Lakini nikijaribu kukumbuka, we've not even encountered, like sijai encounter na yeye in any way. Sijai hata ongea na yeye. Was he sent by someone or what? So that was my idea. Alitumwa na mtu, go to this girl, do this and this. So mimi nilikuja nikatumika, sauti yangu ikawaimbia, mkapata hope. Kumbe mimi natumiwa guys.
Ni uchungu sana.
This world will show me pepe. Yani karibu ni lose hope, lakini nikakumbuka I'm only 26. So there's still hope, there's still time, there's
Watu ambao hawana mabwana watafute mabwana waolewe.
Si lazima tuolewe.
still. I was almost giving up, but nikakumbuka I have God, I have time. Guys, so as we are speaking, niko soko and I thank God sikuuza vitu zangu. You know, there was a time Watu walikuwa wananiambia comment section, "Hey Dalvin, you are a sharp girl. At least ukuuza vitu zako wenyewe hapo." Naye hata si mambo na usharp girl, ni God. I swear ni Mungu alinisaidia. Ni Mungu alinisaidia. Juu kama si Mungu, like angeingilia tu ikuwe ati ni mimi niliuza vitu zangu guys. Hebu mnataka kuniambia ningekuwa wapi sahi? Ningekuwa naanzia wapi saizi? Mimi sasa saizi nimejifunza. There's the difference between distraction and God's blessing. Sasa imebidi nikuwe mpole. Cause if you are too fast and too quick, distractions will distract you. Because you see me, I prayed. I prayed. Unajua sana nilikuwa na ile confidence nikiingia kwa relationship because I've prayed for some time. I've fasted for some time asking God, oh Mungu nipatie tu partner mwenye tutakaa na yeye ni nini. And then God, not God, Satan brings something that looks like the blessings you prayed for. Something similar, very similar. Alafu ukiangalia the compactability, oh, something
Sema kimeumana.
like that, kizungu imepotea. Unaona ni kama mnaendana sana vitu mingi, but ni distractions. Ni distractions. So mi nimejifunza guys. As much as imeniramba, nimejifunza and I thank God. Msichana wenyewe ninajua kuhustle Nairobi. Because I don't know ningekuwa mgeni wa nani. Na hata kama nimetumiwa guys, sauti bado niko nayo. Mungu alinibariki nayo, hiyo ni yangu. Mungu alinibariki na sauti, nitaimba wimbo zingine na si mtani support. By the way, hata naekelea wimbo ingine on Thursday. Kuna wimbo nitaweka on Thursday. You guys come support me. Maisha tu iendelee. Na sitaki muende mtusi mtu, sitaki muende muattack mtu. Hata mimi sitaki mnipigie kelele. Mimi
Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
nimewaambia because it was in public domain and I felt like it's also right to come and tell you that we are no longer together. Mtu asikae akiwapeleka hivi na hivi ama mimi nawapeleka hivi na hivi. Like we put things straight. Mimi ni ule mtu wa kuweka vitu straight. Si ati ndaanza kujifanya oh niko chini ya maji oh. Hata ikikaa 10 years, hata ikikaa how many years, the truth will always come out. So me, I'm that person who speaks the truth without fear of anybody or anyone. Mambo ni mingi guys. I think kutakuwa na part 2 ya hii video kwa sababu guys there's a lot of things yenye sijawaambia, but I'm thinking should I tell you or not? But mnajua nini, my friends hawajui kama nimerudi soko. So wacha ni wa call and then nisikie. Aya guys, ilikuwa tupigie kina Zari and let me break this news to them cause wamekuwa wakiniona siko sawa, wanajaribu kuuliza nawaambia everything itakuwa tu poa cause at first I thought it was just like something simple, something that can be solved, until nika realize it is nothing, it is gone.
Hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda kabisa, hii imeenda.
So let's call them tuwape news. Sijui venye wataichukulia cause these people helped me bwana kwa maombi, my friend. Oh, let's see venye wata react. Venye wata
Hello.
Hello, sasa mama.
Poa sana, ukoaje mami?
Niko poa na wewe?
Niambie, how is life? How is everything?
Niko nimekumiss pia.
Nimekumiss by the way.
Niko tu.
Ai, ulikatalia huko kwako hutaki kutembea, sawa tu.
Nitakuja kutembea, sikukatalia.
Umekatalia.
Jikatalia, nimekuwa kwa tu na my issues, hata ndo maana nimekupigia simu.
Issues gani, my dear?
Hata sijui utaichukulia aje though.
Mhm.
I'm no longer in a relationship.
Msichana unapenda joke.
I'm not joking.
You are no longer in a relationship, uko wapi kama uko kwa relationship?
Like I'm not like sasa
Wewe siwezi kuamini. Unapenda joke.
What do you think about relationship?
No, I'm not. By the way, seriously, but kwani seriously I'm not joking by the way. Venye sitaki kuswear.
Ni unaona hutaki juu ni jokes.
Sitaki kuswear.
Mimi sikuamini. Hebu niite Crescent nimwambie mambo unasema. Crescent. Crescent. Hebu kuja usikie vitu Dalvin ananiambia hapa. Wewe Dalvin, nitakutandika.
Mm? Niko serious.
Nitakukata hiyo masikio. Na Dalvin, kuja usikie vitu zenye ananiambia hapa. Ananiambia atakuja. Hebu sema ile kitu unasema wewe.
Hello, Shemshem sasa.
Eh, Dalvin, mambo?
Poa, mambo.
Poa, umeamua kututupa tu hivyo?
Sijawatupa, si hata ni mimi nimewacall.
Unakuja lini? Nisema kuna vitu unashughulikia alafu kaa.
We, nimemaliza kushughulikia hizo vitu.
Nasema nini?
Acha akwambie mwenyewe. Unajua msichana anakuwa na ujinga sana na mchezo mingi.
Si ninawapigia niwaambie I'm no longer in a relationship. Zaria nadhani ni chocha.
Relationship with who? God?
Chai na God hapana, na God ni permanent.
As in, anamaanisha nini? Wewe,
Namaanisha tu mimi nimeachwa.
ah.
Eh.
Wacha tu. Hata okay.
Mko na ujinga. Nyinyi sasa mnaweza saidia mtu kweli?
Ah, mimi nikisikia uko serious ama ni zile unajua relationship inakuwa na phases mingi. Kuna ile yenye mnaachana nini ana una nini dem anakasirika.
Hapana, sio hiyo. Kuachana ile kuachana ya kabisa.
Like kabisa mmeachana mmeachana kabisa.
Kabisa kabisa.
Ai,
Like it's nothing like si kitu yenye inaweza undika tena.
Sasa hivi
Hii imeenda.
It's beyond repair.
fine. Unajua ah, kuna
Ati beyond repair.
Mm.
hii ni ile tu phase yenye unakasirikanga tu.
Mm-mm.
Ana post status alafu
Kwani mi sijui kenye nasema nini mbaya na hao watu?
Eh, alafu ana
like uko serious kabisa kabisa kabisa, it's over.
Yeah,
Si alienda ushago ukatuambia nakaa ndo mkuje.
ilikuwa hivyo.
And then what happened?
Sasa mimi personally I don't know.
Well,
Oh.
Okay, but I don't know, ni mambo mingi tu Crescent.
Have you tried talking to God about it?
Eh, mi nishaongea na God, now I'm at peace. Hata that's why I'm sharing. Hata naunda video by the way.
Oh, una create video lini?
Yeah, because I wanted to let my people know because you know these people have been my family na kila kitu ikihappen because watashangaa mbona I'm not posting or maybe whatever what's going on nini. Nimeona
Lakini hapana, mimi naweza ongea na yeye, naweza mcall.
mimi na maybe umpigie
ah, no, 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 no.
Eh.
Oh,
Ai,
No, hata ukimcall unaweza mcall but not because of me. Like me, you don't mention me.
No, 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 please don't mention that madman name here. Anytime I'm talking to you, don't mention that name.
ai,
we, hii imekuwa serious.
Yeah.
Mmetry kukaa chini muongelelee ni nini inaendelea?
Hakuna kitu inaweza ongelelewa na aki Crescent, vitu ni mingi aki. Hata kwa simu hata hakuna mwezi nielewa, mtadhani tu ni prank.
Okay, fanya hivi, by the way, hizi hata si vitu. By the way, yenyewe sasa imeanza kukua serious. Mimi nilikuwa nafikiria ni jokes za zile za Dalvin.
wallahi
Sasa fanya hivi, by the way, sisi hata akuje by the way tu hata atuambie vizuri.
kuja huku tushare na sisi, sisi hata tujui, hajatuambia anything by the way.
Eh, uje hata akituambia anything, by the way, kuna vitu huwezi ongelea kwa simu.
Kuja ushare na sisi tuone kama ni kitu tunaweza solve.
Eh, kuna
Haiwezi, haiwezi. Hapo kwa kusolve achaneni tu nayo.
Oh no, wewe huwezi jua zinaweza solvika, imagine.
Hakuna, imagine. Sasa mimi ndo nawaambia.
Okay, unajua sisi we are your good friends. We'll support you in whatever decision you make.
Yeah.
Mm.
We are always there for you. So wewe fanya hivi, come.
Yes. Mm.
Ukituambia one on one hivi kwa uso ndo tutaamini sasa.
Aya, mjamini mpaka sahi.
Maybe ama ni prank. Oh, ametuambia na shoot ni prank.
Eh,
Hapana, si prank Crescent.
Ni prank.
Shida ya wa content creators hata huwezi waambia news ya huku.
By the way, anasema anatengeneza video.
ata
Eh, si nimewaambia hivyo juu nataka mjue I'm on phone call with you juu nimewaambia nyinyi na nimeambia watu wangu wengine, kila mtu ajue.
Oh, kazi.
hapo kuja share na sisi.
Tutakuja lini? Tutakaa lini ama tukukujie mbio?
Mnaweza nikujia ama nijilete?
Walai. Eh, kuja haki by the way, kuja tu hata huku, kuja hata huku home. Kuja. Sasa hivi unaweza kuja huku hata ulale haki.
Sasa imagine ilikuwa tuwaite huku in a good way, unataka kuja peke yako, ilikuwa kuja wawili.
Eh, kama hata ulale huku tukikupepetea pepetea haki kama umeweza, mimi nacheka jina wewe ni joke.
Hapana, si jokes. By then nitakuja. Let me plan nione kama naweza kuja maybe kesho.